Ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Bwana, tampigia simu leo hii ni kijana mmoja ambaye is self made.
Correct.
Jamaa ambaye anaishi naishi kwa white collar job, boss wangu.
Anaishi kwa sanaa.
Nguvu zake.
Tena ndugu yangu huyu hata afosi, halazimishi.
Yani true definition of mume nguvuze.
Talent par excellence.
Yani bwana, mimi nampendaga sana.
Umemuona kwenye vipindi mbalimbali vya televisheni.
Naam.
Amekuwepo kwenye matelenovela. Jamaa mkorofi sana, lakini kazi anaijua.
Anaupiga mwingi.
Tunayempigia simu siku ya leo anakwenda kwa jina Juma Shibe.
Yo Juma! Vipi?
Mbaruk. Poa, mko freshi?
Oya, Nura yuko wapi?
Tuntoka sasa hivi kupiga content nataka kwao.
Ah. Bro, yule demu nampenda sana bro yani.
Eh?
Niulize. Lakini nchini ya maji bro.
Eh.
Ameolewa.
Hajaolewa lakini akuona mtu.
Ah, Bajei.
Ama mtu mwenyewe, manake nyinyi wa content creator pia. Lakini nasemaje? Hii dunia hakuna mtu ambaye hana mtu.
Eh, bro.
Ni nguvu zangu kumng'oa.
Ni kweli hapo umesema.
Kwa mpigo.
Cheki Jei.
Kwamba mwanamume aishiwi mbio.
Eh.
Cheki Jei.
Eh.
Huyo mtu wake tutamtafutia mtu mwingine.
Eh.
We.
Ama tumpige jini dogo tu.
Ah, basi mtabidi mtumie nguvu nyingi sana.
Eh, kaka mnaupiga mwingi by the way.
Asante, asante sana mazee, tunashukuru sana kwa support yenu.
Eh, bwana, kesho inshallah tuko Diani pale Ponia Mall.
Aha.
Tunakualika rasmi kwenye kipindi chetu, I hope utakuwepo.
Inshallah mimi nitakuja na mpenzi wenu na na Takadala.
Ah. Yaani crush wangu sana yule.
Bajei. Takadala.
Na ile sauti yake akiita Jei. Pochi nalo lafunguka.
Tena cheki. Kuna moja ulipiga naye wauza kibanda hapo mwanangu, yani ulidepict maisha ya wabara kinabili wamfanywa sana, wameumizwa.
Eh. Najua ashafanywa sana bili hizo.
Alafu kuna ile ulisengenya na mke wako kwamba mama mchawi. Ah.
Eh. Alafu akaenda akaweka kila kitu para.
Bwana. Hapo ambia mke wangu twende, twende. Tutaragwa. Ai. Lakini bwana, oya, kaka mnaopiga mwingi bwana. Kazi nzuri sana.
Amazing sana.
Asante.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Asante sana. Mhm.
Tunapigia Mkenya.
Mhm.
Anatueleza ishu ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Du.
Pengine yako gani bosi wangu?
Okay, kitu ambacho sitawahi kisahau, enzi za ujailia. Unajua enzi za ujailia?
During your heydays.
Enzi za ujana ujana hizo.
Ndio.
Kuna wakati fulani, kuna mtoto wa kike fulani nilikuwa na uwinja sana.
Ehe.
Alafu ushaona ile mwanamume unajisifu sana kwenye SMS.
Ehe.
Kwa bahati mbaya ama nzuri, siku hiyo
Ikaingiana.
Ikaingiana, lakini ile mimi sikuwa nimejua. Yani wapata simu hapo hapo, uko wapi?
Ehe.
Bana, mimi niko magetoni, toka leo ndo nafasi.
Ehe.
Eh, enzi za ujailia, lakini enzi za kitambo.
Nakumbuka.
Bana, mimi kama jana ninalala na njaa.
Ehe.
Naamka na njaa.
Ehe.
Alafu naitiwa Barcelona pale, anaitwa Manchester United pale Old Trafford.
Ehe.
Nikafika mimi. Nilivyofika bro. Aerial haishiki. Njaa imeshinda nguvu za aerial haishiki. Sasa najaribu kujieleza kwamba siko hivyo. Wasema uko hivyo.
Wasema sio kawaida yangu.
Mimi najaribu kueleza kwamba sio kawaida.
Mwanangu.
Ulifanyaje?
Mi sasa game ilienda kwamba chukua walkover. Na mimi ikabidi sasa ni ile natafuta next time ulipize na ndio ikawa basi.
Haki ya Mungu.
Ah, mwanangu uliaibisha mbogi bro.
Niko na uhakika huyo mtu mpaka saizi.
Eh.
Mpaka saizi huyo mtu yajua yule kijana maneno matupu.
Wasema akikuona kwenye content yasema pumbavu nazi,
Mm.
Anasema hamna kitu.
hamna kitu pale. Bajei, nkuulize mwanangu,
Eh, niulize.
kuna research ilitoka juzi, ilikuwa kwenye magazeti.
Eh.
Aha.
Wasema ukiona tu hivyo wasema zama zangu.
Eh, mwanangu, I can imagine bro.
Noma bro, usiombe kutokea hiyo.
Eh.
Haki ya Mungu.
Noma sana, noma sana bro.
Wasema pia njaa huwa yachangia.
Eh, bro, usiende Old Trafford kama una njaa.
Kwa hiyo wasema yale yaliyotokea Arsenal juzi ilikuwa hawajakula.
Utaathirika. Alikuwa hajakula. Alikuwa hajakula ndio maana akapigwa kichapo.
Eh, bwana, shukran sana bro kuongea nasi hapa Radio 47 yani.
Haina noma. Poa, inshallah kesho.
Kesho mwana wazi.
Kesho majaliwa.
We, bro, how do you even face that person?
How do you even recover from that?
We, eh bwana, ukiipata mahali
Ai, shike.
ah?
Oh.
Ushike nini?
Sima maiki kwambie.
Ah, unajua baby, mi sikuagi hivyo.
Eh.
Si hata nilikwambia yako kwamba utanipata yako. Hata mwanaume anacheza tu na haya.
Itaamka.
Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.